Camera, you explain what I have here and what we are doing.
Hi guys, welcome back to Obinna TV Updates, and thank you so much for watching our previous episodes. And if you have a prank or a challenge you want us to do, comment it down below. So on this episode, our boss has some written notes that matches some of us, some of our characteristics. So atasoma, then he'll shake hands with the person mwenye ina match na yeye. So let's go.
Patio madigolos. Give me the madigolos. So I shake hands with the person that it matches, the personality. Oh, these are personalities. So shikilia hivi. Someone who likes to eat. Okay, Ayuko. That's Dapper Man. Ayuko area code. The most talkative person. So number one, Ayuko. How are you, sir? Number two, ako hapa. The nicest person in the office. Maggie, Mama Chantel. Caleb. Caleb, nicest. Hatujasema shortest, nicest. Hao watu wawili Maggie na nani wananga noma na msee. Hao hata kupata umepick fight na mtu inakuanga very hard. Tungesema the opposite of that one. Well, most likely to come on time.
Pole basi.
Wapi Omosh? Mkiona Omosh amechelewa, mimi nimemtuma mahali. Omosh is the Miles.
Yes.
Even you na kwanza leo umechelewa. Mama Chantel, shikilia hapo.
Nilipiga simu.
Kila msee ako na yake, huwa
Miles on time.
Atafikiwa.
Sema ule anatoka kwa studio last when everything hapo na atakupea, lakini on time kufungua ofisi.
Yako iko hapo. Tulia.
Tulia, tulia, kila mtu anafikiwa. No, iko tu sawa, iko tu sawa because now you'll have to move it again. Wapi ile mic ingine? Sina wa mics mbili. So you just clip it there, I'll clip it hapo so at least it's a pick. Kwa sofa set hapo kuna mic ingine. Yeah, so clip it hapa kwa jacket ya nani hapo so at least nitachukua nini hapa tu chini, hapa tu chini. Unajua ni Mtanzania so anytime this year.
Huku chini bro.
No, hii side ungeka. Weka hii side hivi hapo hapo tu.
Shika shika.
Hiyo ni S26.
Hapo tu iko tu saa hivyo itapick hizo nini. The most quiet person. This one still goes back to Maggie again. Akaongeangi.
Aone.
Wako wawili, wako wawili. Ah, huyu na huyu hawaongeangi. The only time Maggie anaongeleshanga ni akinipatia report. Kwa mkono hapo. Huyu. Ha? Mimi tu. Ni mimi tu aniongeleshangi lakini unasikia ngo. Yeah. The person who is fun to travel with. Huh. So I haven't traveled with most of my employees, so I wouldn't say. Then also it will be, I've traveled more times than ever with Omosh, then Munez.
Si utusalimie basi.
Ah.
Ndio hiyo msalimie.
Mwenye nyumba kaingia.
Mdosi kaingia.
Ni aje? Kofiti?
Hapana.
Kuja hii side, kuja hii side. So, traveling hapo kidogo. Sija travel na watu wengi sana. So hiyo Omosh amechukua.
Give us a chance.
I give you guys a chance, I travel with you guys.
Yeah.
Kwanza wewe.
Mimi si nishaenda na wewe.
Traveling?
Yeah, mimi.
Tulienda wapi?
Si Yeah, apart from that.
Kwa Munyoro? Oh, by the way, mulikuwa vibe, mulikuwa vibe, mulikuwa vibe, mulikuwa vibe, mulikuwa vibe, mulikuwa vibe. Mulikuwa vibe hiyo siku. What else do I want to say? Someone who likes to eat. Si mwenye nyumba kaingia.
Shika mkono, shika mkono, shika mkono, shika mkono, shika mkono. Kongole.
Hapa juu wewe ndio uko na hii mic.
Simama tu sasa, songea hivi dapa bana ingia hapo. The person who's always stressed. Huu ni Kemeu. Kemeu ako wapi? Kemeu anakuwa tu like stress ni ya nini? Anakuwa tu stressed all the time. He appears stressed. We don't know if he's stressed for real. Most likely to come late to work.
Hapo na mmedanganya hapo sisi.
Hello.
Hapo.
How are you? How are you?
Bosi juu ya leo pekee.
Hata hizo time zingine wewe na time.
Hapana.
Munez.
Amefikiwa.
Shikilia hapo.
Yako ndio hii.
Shikilia hapo.
Yaani
How are you, sir? How are you, sir?
on time.
Late kama.
Uniacha na dakika 5.
Do you know the number of times nimewacha Munez? Hata tuwezi sema. Nafika naambia tupate kwa venue. Ama time tumeshamaliza sina umoshi, tumekaa with the whole team, tunangoja mwenye event afike ndio tuende kwa event yake. Mwenye uwanja akaingie. So timekeeper Munez is even the worst. By that, hata kwa time za Monday na today. Monday Munez is the one who came the latest. Yeye alikuwa very late, alafu hata today pia si yeye amekuwa kwanza. So let's work on the time. The person who you will warn a new intern about. Depends, warn them on what? Jackie, what did you mean by this?
Yes.
The person you will warn a new intern about. Warn them about what?
Their character.
Afiche chakula, did man. Nini? Kumpiga. Pamela, of course. Ambia stay away from Pamela. Warn about what again?
Ambia.
Umbea. That's interesting. Still Pamela na Jackie na Sharon.
Mbea.
Pamela, Jackie na Sharon. Ndo anakuanga ako na maneno. The person who's always here for vibes. The person who's always here for vibes. Kevo. Ni Kevo.
Voge.
Kevo hata ukitu ngoma saizi amesha. Kevo anakuanga tu ako ready tu. Kevo ananga zile ati mara amenuna ame nini. So that's Kevo. Someone who is likely to sit in the office till late.
Your time has come. Your Excellency.
Saa 9 usiku naona text ya Miles, can I now go and rest? I come back in the morning. I'm like, bado uko kwa ofisi? Yeah, that's Miles. Yeah, that day we came from Vurugu. So the following morning they came to the office around 9 a.m. Here na Shelton. Walikuwa wanatoka kwa ofisi kitu saa 7 usiku. The whole me like unafanya because they were uploading the on Obinna TV Sports, sijui editing, kufanya nini. Me I thought walikam wakazi offload wakapost wakaenda. Mimi naongea na Miles kitu saa 7 usiku ati can we now go and rest? I'm like, huh? What are you guys doing in the office? The following day to after Vurugu that Sunday. The person who is most likely to remember everyone's birthday. Huyu ni Sharon. Sharon anakumbukanga because anapenda kula keki. So atakumbuka cake matron. Someone who is always on phone. Munez. Munez. Munez.
Bosi unahatanisha.
Munez one. Always on phone. Omosh.
My part.
Always on phone. Your partner in crime. How Willy?
You see, do it tunakupea my put.
Yeah. Always on phone. How Willy? As usual. Always, always, always. Most stylish. On a swag, man. On a swag, man. Swag check. But second, mwenye anapiganga luku second anakuanga nani?
Karibu.
Caleb. Kwa swag Caleb.
Ati swag.
Miles anapiganga luku. Hata hizi njumu nilichukua kwa Miles, alikuwa amevaa tu exact, nikamwambia I want exact. Miles, Jerry,
Msanii hapa.
yeah, but yake inakuwa chill, yake inakuwa more hip hop. Nataka msee mwenyewe leo amevaa hivi, kesho amechange. Jackie pia anapiganga luku. Jackie has her moments akicome through. Kwa wapi Jackie? Jackie pia ana coming through sometimes akiamua. Katrina went for waxing by the way. Unasema yeye na wewe ndio umepost TikTok. Amepost TikTok jana. It's my first time to go for waxing. Anatupeleka through the whole process. I'm just like, where?
Kana watch them, wakafika wakaniekea sukari. I'm just like, eh, hi Dapper man, we see you. Most likely to be bossy. Most likely to be bossy. Most likely to be bossy.
Ai, bosi naye.
Most likely to be bossy.
Wewe ni handshake unataka.
Nah.
Amemiss mkono zetu.
Hawezi
Most likely to be bossy. Hao tumewajua. Tumewajua na vilemba vya alafu na Sharon. The most funniest person in the office. Okay, this is interesting.
Ninaweza kusalimia cha sasa hii unisalimie.
The most funniest. When the most funniest?
Hiyo si tamu.
Si ninaweza kuchekesha alafu unisalimie.
Si saizi.
Alafu
Ati alafu.
The most funniest. No, not only funny when you're acting, like generally. Say funny in the office. Most funniest.
Kale.
So also remember, it's my rating of you.
Kale.
Then you guys, the way you relate with each other. But now me, when I relate with you guys, so it's a bit different. So me, I would say the most funniest person is Dapper Man. For me, relation, Dapper. Then I think it's Dapper Man. Yeah, because I'm trying to look for number two. I haven't related so much with Caleb, but then mimi nasikia watu wakicheka, nasikia watu so hatuja relate one on one sana, but yeye ni nare.
Waya.
Inaisha na
Sikilia.
Mimi nasema hajasalimiwa.
Yeah. Bana, kuna mtu hajasalimiwa bana, list imeisha, rada yenyu. Hao wengine kwani wanakuanga tu. The person who responds to your message fastest.
Ai?
Maggie. Akifuatwa na Miles.
Na mimi.
Miles ajibu message zangu.
Alafu afuatwe na Jackie.
Mimi sijibu.
Bosi na mimi.
Bosi mimi.
Ah?
Na mimi bosi.
Hey, wewe ni ujibu zetu.
Usianza na sana usiku.
Wewe ni ujibu zetu bosi.
Oh, Katrina ako hapo, Katrina ako hapo.
Me.
Ah, ah.
Umosha tu kwa hiyo list.
Na mimi wanasema na Moshi na mimi.
Do you know I gave Mosha phone. It was S20?
23.
S2, S24.
It was 23.
S23.
Yeah.
S23. So S23 nimempea phone.
No, uko.
But bado nikipiga hashiki.
Yena Munez.
So we had to buy another phone.
Yenye atakuwa na
Tukampatia, nikamwambia sasa hii ikilia lazima ushike. Bado nikipiga hiyo bado hashiki. Hata hiyo simu sijui ilienda wapi na hiyo line ilienda wapi, mpaka tukarudi, mpaka nikamwambia Mosh, we will be texting. True lies.
Tutachat.
He's always on the phone just naweza pigia Mosh unasikia user busy, user ni you msako user busy for the next 30 minutes anafanya. So when I'm text to zile za pop up at time ataona ata respond. But leo mse nikipigia simu sasa atashika Maggie, Miles, Jackie.
Sasa sisi tu receive call zako.
No, wamesema the person who responds to your messages fastest. Si mwenye ana respond to fastest. We last time nilikucall ilikuwa when?
Si maybe unanicall nikiwa ball.
Akiwa right.
Kuwa na mtu wake.
Na mkola akiwa Kasarani.
Nikiwa
Wana bola.
Okay. The most hardworking employee.
Si wote.
Davido.
Kujiamini.
No, Davido is not the most hardworking because he's not even here. Yeah. But he's very enterprising. Davido is very enterprising. He's hands-on when he decides to do something. Then he's very creative. And coming in a solution. Zile tunataka teke teke. The most hardworking employee.
Nisalimie.
Singer Miles on.
On the beach.
Singer Miles on.
Jackie ndio nakupea mkono.
Singer Miles akifuatwa na Mosh. Sai. Ah, Jackie.
Hii ni mimi.
We the most hardworking employee.
Yeah, very hardworking. And I'm always deliver.
Unatoa ngoma on
You always deliver.
Deliver, yeah.
yeah.
Hapa hajaandika the one who always delivers. Amesema the most hardworking. The most hardworking.
Hey, naweza kutoka late unakuta niko nice.
So Miles Omosh.
Ati
I think ni hao wawili.
Obinna. Obinna.
Mimi siko hapo.
Mi si employee.
No.
To yourself.
But yeah, to your no,
Huh?
To Obinna TV Studios.
it's no.
Sikia, sikieni Mama Chantel ati?
Ofisi ni safi.
Mama Chantel ndiye hata anapaswa kuwa kwanza. Yeye apumzikagi.
Ah.
Kikombe huwezi maliza kwa dakika 2.
Kwa kitchen.
Haya.
Sema kitu.
Mama Chantel kuna kazi ngapi?
Moja.
Moja.
Ofisi kwe?
Safi.
Unajua Miles anafanya kazi ngapi? Unajua Omosha anafanya kazi ngapi?
Mondi.
Leo by the time we started working today was at 8. Was at 8 a.m. today. We've already done like 5, 6 different things. Tushakuwa mpaka na meeting hapo kwa studio, tushajua wasanii tuna sign. Tushaandika, Miles tayari anaandika report. Miles ashaandika, let me show you guys. Hata wacha nisiongee, mnasema anasema, let me show you guys something. So we have like a group. So Miles has already compiled corporate key contacts and details. Ilikuwa ishakuwa compiled hapo tayari. Let me show you, wacha i open. Ndio hiyo. So this one has already been compiled. These are some of the corporates that we've worked with and the ones that we are working with and the ones that we are hoping to work with. So alishafika, unaona wote. Safaricom, Samsung, Total, LPG, Kenchic, Ketepa, all of them, Weetabix, MultiChoice, all of these tayari zilikuwa zishafanywa asubuhi. Tayari tulishaangalia reviews zenye tulikuwa kwa newspaper. Tayari tulikuwa na expenses breakdown za leo na jana, contract za event za hii Friday. So basically a lot of things had already happened even before tuingie kwa ofisi. So Miles anakwanga, and then we always, Miles saa 8 usiku unaweza andika ile proposal sahi sahi, that one. Omosh is the same thing. Omosh alisharauka asubuhi, alishafika kwa site, kaangalia, ashadili na mafundi, ashakimbizana na plumber huko, amemkimbiza sijui wapi, amefanya nini, the same thing. Kwa hiyo list naweza weka few other people who also do a few key things. Maggie ako hapo, Onesmus ako hapo, Korir alikuwa hapo lakini kidogo akaslag. Jackie alikuwa hapo, sasa ameweza kurudi tena, but kuna time Jackie alikuwa amepiga shughuli mpaka Obinna TV Updates was number 1, then akarelax kidogo. Katrina is now getting in that zone now, and I get in that zone. Power Tanzania,
Na
toka uingie leo asubuhi
Mwenda pole.
mwenda pole hajikwai.
umerekodi nini?
Kulikuwa kumefungwa.
Sikieni. Alitoka uingie ufanya?
Studio ilikuwa imefungwa so
Studio ilikuwa imefungwa, sasa kuna lile ambao mfanya. Sasa hivi saa 8, most hard working, eh?
Pole pole huyu.
Haya. Dapaman, leo umefanya kazi gani?
Ndio mengi.
Ndio kuingia sasa.
Umefanya Nuria Bookshop.
Hapana. Wewe Moshi jamani.
Umeuza mboga.
Haya. Pamela?
Mimi hujai nifikianga hapa, mimi ndio nafikanga wa kwanza. So leo okay, me I had something urgently yenye niliattend kwanza, ndio nikakuja saa hii.
No, kufika na kuwa productive are two different things.
So saa hii
No, but nini umefanya leo ya kampuni?
si tumekuja tu tukafanya challenge.
Oh, umefanya challenge
Yeah.
Na kushtuka.
na kushtuka. But mlikaa lights zilifixiwa zikakuwa on, kuna msee ameziseti nini Onesmus.
Yeah, finally.
So what I want us to know is this, from what I've said, from the things we've seen here, it does not mean that the others are not functional or are not important. These are just to show you that there are some things that we can improve on. Unaona pia Mama Chantel anaweza taka kuwa the most hardworking, but sasa kwa field yake most hardworking ana compete against who? Sasa amefika tu, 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 tu. Yeah, no, pole pole tu, because her job now needs slow but sure. Akitoka kwa kitchen ni safi, akitoka nini, unaona alishapatia tu manduma asubuhi wakapiga nini. So pole pole. So don't feel like because tumesema ati hauko kwa hii list ya most hardworking, sijui most whatever, the one who eats the most, inamaanisha you are a failure. No, you are not. We assist each other. Unaona kasa hizi now we've discovered now Power needs to come early, apate studio imefunguliwa. So leo nilisikia Miles akihandle hiyo story na Katrina. I just overheard akisema key, sijui mtahandle aje key. Nilisikia nikasema okay, mshughulike nayo. Hivyo hivyo tu, slowly by slowly. And then also we had said that we'll see who can help who do what. Kama sasa nimemuita Vampire kwa studio nikamwambia afungue Cubase. Akasema umejua nini, kwa release. Nikasema Vampire afungue Cubase, amrecord Magindumi. Bro, tumekaa hapo kitu 15 minutes, Cubase imekataa kufungua. Tumekaa hapo na Vampire, niko zile za okay. So unaona hapo kuna issue. So inamaanisha we are still improving pole pole tu. Okay? Makofi za kilo za dhati. Haya. Iko sawa. Thank you so much for watching. Comment, like and subscribe. Kata hiyo kitu.
Si ungetafuta kitu yenye utanisalimia.
Nika hajasalimia.
Nick.
Nick, Vampire.
Kalebo.
Kuna watu hapa Power hajasalimiwa.
But kuna wamesalimiwa lakini vitu wamesalimiwa nayo kukula, well.
Wow.
Aya, so now what we can do, Jackie, the other one we can do next week because of time as well, and we haven't even had the other discussion. So guys, we can sit. Let's sit on the couches.